Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu annaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ardi walakinna almunafiqina la yafqahun. Yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa lirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Tunaondokea kwenye aya nambari 7 ya Suratul Munafiqun, aya isemayo humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu. Hawa ndio waliosema wanafiki, msiwasaidie walio pamoja na mtume. Wanamaanisha muhajirin na huyo mtume wao ambao wote hapa ni wakuja, sio kwao. Mtume na watu wahamiaji waliotoka Maka kuja hapa Madina, msiwasaidie, msiwape msaada wote, wagomeeni mpaka wachoke kukaa waondoke. Hata yanfadhu, mpaka waondoke. Maana yake humul fajaratu alladhina qalu, hawa wanafiki ni waovu waliosema la tunfiqu ala almuhajirin, musiwasaidie muhajirin, msiwape nguvu ya matumizi. Hata yatafarraqu an Muhammadin, mpaka wamchukie Muhammad waachane naye. Sasa hivi wanampenda kwa ajili ya maslahi. Mkiwawekea vikwazo, maisha yakiwa magumu, watamuona Muhammad ni mkorofi, wataachana naye. Qala fil bahri, amesema mwandishi aliandika tafsiri ya Al-Bahri Al-Muhit, kwenye tafsiri yake aya hii ikasema, wal isharatu ila ibn Salulin wa man wafaqahu min qaumihi. Hawakutajwa kwa majina wala hakutajwa mtu yoyote kwa jina, lakini ishara ya maneno haya inaashiria anayekusudiwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul na ile timu yake ya watu wanaomuunga mkono, wanaowafikiana naye. Alikuwa kapeleka mkono wa bai'a kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliyekuwa hampendi.
Na kulikuwa kuna watu Madina walikuwa wanamkubali huyu bwana, kwa hiyo walitengeneza huu mpango wao wa unafiki wa kumpiga vita chini chini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatengeneza sura ya kwamba wao ni maadui wa Uislamu. Malengo yao na makusudio yao ni mafanikio ya dunia tu, hawakuwa na haja na dini, lakini hawakuweza kutangaza msimamo wao wazi wazi kwamba sisi hatukukubali na hatuikubali dini yako. Ndio wakaitwa wanafiki hao. Wanadhihirisha dini juu juu, lakini ndani wanaipiga vita. Kwa hiyo ishara ya maneno haya ila Ibn Salulin wa man wafaqahu min qaumihi, inamkusudia Ibn Saluli na wale wanaokubaliana naye katika watu wake. Safaha ahlamahum fi annahum dhannu anna rizqa almuhajirina biaidihim, wamekosea walipofikiria labda maisha ya wale muhajirin yanategemea nguvu zao. Waliona watu wa Madina ndo wanawalisha muhajirin. Akitoa tangazo wawagomee wasiwape msaada, watashindwa maisha pale na watahama tu. Wama alimu anna dhalika biaidi llahi taala, hawakujua kwamba riziki za waja wale ziko kwa Allah subhanahu wa taala. Kila kilicho hai juu ya ardhi riziki yake imeshakadiriwa kwa Allah, ipo. Hili hawakujua. Wa qauluhum, na kauli yao waliosema ala man inda rasulillahi, kauli yao ya kwanza wamesema la tunfiqu ala man inda rasulillahi, musiwasaidie wale walio pamoja na mtume. Kauli hii walikuwa wanakusudia huwa ala sabili listihzai, ni lugha ya kejeli, lugha ya istihzai. Idh law kanu muqirrina birisalatihi, lau kama wangelikuwa wanajua kwamba huyu ni mtume wa Mungu, kusema msiwasaidie walio pamoja na mtume wa Mungu, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, msiwasaidie walio pamoja na mtume wa Mungu. Hii kusema mtume wa Mungu haimaanishi wamemkubali kwamba ni mtume, kwa sababu lau kanu muqirrina birisalatihi, wangelikuwa wanautambua utume wake, ma sadara minhum ma sadara, yasingelitokezea haya yaliyotokezea, wasingefanya ujinga huu. Kama wanamwamini ni mtume wa Mungu, wasingefanya ujinga huu. Lakini hata huyo mtume walikuwa hawamtambui kuwa ni mtume wa Mungu, ila walilitamka hilo kwa istihzai, ati ndo wanamuamini kuwa mtume wa Mungu, kwa hiyo msiwasaidie. Sasa kama wasisaidiwe muhajirin, na yeye mtume atakuwa ni miongoni mwa muhajirin, kwa sababu hapa kahamia sio kwao. Wadhahiru, na kauli iliyo wazi hapa, maana ya wazi, annahum, kwamba hawa watu wanafiki, lam yantiqu binafsi dhalika lafdhi, hawakumaanisha hivyo walivyotamka kwamba msiwagharimie walio pamoja na mtume wa Allah. Hawakumaanisha hivyo. Dhahiri ya maana hawakumaanisha kuutambua utume wa Muhammad. Walakinahu taala, lakini Allah mtukufu, abara bihi an rasulihi ikraman lahu wa ijlala. Mtume katumwa na Allah, na Allah aliyemtuma ndiye aliyeteremsha maneno haya, akaweka Allah ibara hii ya kuutambua utume wa aliyemtuma kwa ajili ya kuonyesha heshima yake kwa wale wanaomwamini. Wanasema wasisaidiwe walio pamoja na mtume wa Allah. Walillahi khazainu samawati wal ard, Allah akasema Allah ndiye mmiliki wa hazina za mbinguni na ardhini. Hakuna chochote kilichopo katika maeneo ya mbingu na ardhi pamoja na viumbe wanaoishi humo na walivyovimiliki, ila ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemiliki hazina za mbinguni na ardhini.
Huwa taala, yeye Allah mtukufu, biyadihi mafatihu rizqi, funguo za riziki anazo mwenyewe. Yuti man yashau, humpa riziki anayemtaka, wayamnau man yashau, na humnyima anayemtaka. Humpa nyingi anayetaka kumpa nyingi, na humpa kidogo anayetaka kumkadiria. Allah mwenyewe ndo anayefanya hivyo. Wala yamliku ahadun an yamna fadla Allahi an ibadihi, na hakuna yoyote katika viumbe mwenye mamlaka ya kuzizuia fadhila za Allah anazowafadhili waja wake. Huwezi kumkuta mtu kapewa kakunjuliwa anacho ukasema huyu nitafanya jitihada nimpokonye au nimpunguzie. Aliyepewa kapewa tu, na Allah ataendelea kumpa kama hajakorofisha, kama alivyosema Allah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi neema aliyowapa waja wake mpaka labda wenyewe watakapobadilika. Wakikufuru na yeye huwabadilishia, lakini neema zake atakapoamua nitampa huyu kingi, atakuwa nacho kingi. Huyu nikimpa kingi ataharibikiwa, nitampa kwa kiasi tu ajikimu. Mambo yote maamuzi haya anayo mwenyewe Allah, lakini hawa wanafiki hawajui hilo. Wanaona mambo wameyamiliki wao mikononi, tukimwekea huyu vikwazo hatoishi, ataondoka, atakimbia, atashindwa. Watu hupanga hivyo, lakini aliyewamiliki watu na yeye ana mipango yake. Walillahi khazainu samawati wal ardi, ni ya Allah hazina za mbinguni na ardhini. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini hawa wanafiki hawana elimu hiyo, hawafahamu. Walakinna almunafiqina la yafqahuna, la yafhamuna hikmata Allahi, wanafiki hawafahamu hikma ya Allah wa tadbirihi, na mipango yake jinsi anavyopangilia mambo. Falidhalika yaquluna ma yaqulun, ndo maana watu wanajisemea tu wanayojisemea. Min maqalati lkufri wadhalali, wanajitamkia maneno ambayo yanawasajili kwenye ukafiri na upotovu, kwa sababu elimu hawana. Thumma addada taala ba'da qabaihihim wa aqwalihim shania. Kisha baada ya hapo, aya inayofuata Allah ameorodhesha baadhi ya sifa zao mbaya na kauli zao mbovu wanazozitamka. Faqala, akasema, yaqulun, wanafiki hawa hawa wanasema, la irrajana ila almadina, endapo tutarudi mjini Madina. Maneno haya yalisemwa nje huko ya mji. La irrajana ila almadina, endapo tutarudi mjini Madina. Ai, maana yake yaquluna, wamesema wanafiki, la irrajana min hadhihi alghazwati, tukishamaliza vita hivi tukarudi salama nyumbani. Na vita hivyo vilikuwa ni ghazwatu Bani al-Mustaliq, vita vilivyopewa jina Ghazwatu Bani al-Mustaliq, vita baina ya Waislamu na hao Banu al-Mustaliq. Hawa wanafiki ni miongoni mwa maaskari wa Uislamu, wako kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama tunavyoambiwa, yaliyofichwa na nyoyo zao wanayajua wenyewe ni mabaya kuliko yale wanayoyadhihirisha. Kwa hiyo wako vitani, wakasema tukirudi Madina watatujua sisi nani. La in rajana ila almadina min hadhihi alghazwati, tukirudi Madina kutoka kwenye vita hivi ambavyo ni ghazwatu Bani al-Mustaliq, waudna ila baladina, tukiingia mjini kwetu, nchini kwetu, almadinatul munawwara, mji wenyewe wanakusudia ni Madina. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, wenye nguvu watawatimua wanyonge kwenye mji ule. Wanamaanisha al-a'azzu ndo wao, pale ni kwao, na al-adhall ni mtume na wale aliyokuja nao. Kwa hiyo watu tumewachoka, Tukirudi Madina tutafanya operation ya kuwahamisha, watahama tu. Tulisoma huko juu, chanzo ilikuwa ni ugomvi wa kisimani tu kwenye maji. Sasa sijui wamegombaniana nini maji, na wote watu wa upande mmoja, jeshi la Mtume. Ndio yakatapikwa maneno yote haya, la irrajana ila almadina, tukirudi Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, wenye nguvu watawatoa kwenye mji ule waliokuwa wanyonge. Yani lanukhrijanna minha Muhammadan wa sahbahu, tutamtoa Muhammad na watu wake kwenye mji wetu. Walqailu, na maneno haya aliyeyasema anajulikana, huwa Ibn Saluli, ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ndo kayatamka maneno haya na watu wamemsikia. Tukirudi Madina, mwenye nguvu atamtoa asiye na nguvu. Kwa hiyo yeye ndo mwenye nguvu na Madina yake, na Muhammad ni dhalili tu mbele yake, atamtimua. Waunia, pakamaanishwa kwamba bil aazi, alipotamka maneno haya yametengeneza maana ya kwamba al aazu nafsuhu wa atba'uhu, ni yeye Ibn Saluli na wafuasi wake, washabiki wake. Wa bil adhali, na maana ya aliyekuwa dhalili Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa mamahu, ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye. Kwa hiyo alikuwa ana mechi kaiandaa, wakirudi mjini tu kuna atakalolifanya likasababisha Muhammad na watu wake waihame Madina, wawaachie wenyewe wazalendo. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, lamma qala Ibn Saluli ma qala, Ibn Saluli aliposema maneno yake haya aliyoyasema, warajaa ila almadina, na akarudi Madina kutoka kwenye vita hivyo vya Banu Mustaliq, waqafa lahu waladuhu, aliposema maneno haya mwanawe alikuwepo, mwanawe mwenyewe wa kuzaa, lakini mwanawe alikuwa ni tajiri wa imani, kamwamini Mtume, kashiba imani, akasikia maneno mabovu ya baba yake. Kwa hiyo alipoingia tu mjini, mtoto akamzuia baba yake. Waqafa lahu waladuhu Abdullahi, alisimama mwanawe akamzuia ala babil Madina, kwenye lango la kuingilia mjini Madina. Madina imezungukwa na milima na kuna sehemu moja ndo maarufu ambayo ni njia kuu ya kupitia kuingia Madina. Kwa hiyo kabla hawajaingia Madina mjini, akamzuia baba yake nje huko kwenye geti la kuingilia Madina. Wastalla saifahu, na mtoto kamzuia baba yake wakati katoa upanga wake kwenye ala, kamuelekezea baba yake, anaambia hapa hupiti, huingii mjini. Fajala nasu yamuruna bihi, watu wakawa wanapita wanastaajabu, kulikoni leo mtoto na baba yake kukaa hivi. Falamma jaa abuhu, alipokuja baba yake kwenye eneo lile, qala lahu ibnuhu, mtoto akamwambia baba yake, waraak. Mtoto anamwambia baba yake waraak, manake rudi ulikotoka, huku usije. Waraak, rudi. Wallahi la tadkhulu almadina, wallahi huingii Madina abadan, katu, hata taqula, mpaka useme inna rasulallahi huwa al-a'azz, mtume wa Allah ndiye mwenye nguvu. Watu duniani kwenye vikao vyao huambiana, mheshimiwa, futa kauli yako kama bungeni. Kwa hiyo mtoto alimtaka baba yake afute kauli yake aliyoisema kule nyuma. Katangulia mwanzo mtoto katoa upanga wake, kasimama kumsubiri baba yake ambaye kamsikia maneno mabovu aliyoyasema. Alipofika akamwambia, rudi ulikotoka, huingii Madina mpaka useme Muhammad mtume wa Allah ndiye mwenye nguvu kuliko wewe. Wa ana al-adhallu. Maneno haya anasema mtoto, anamfundisha baba yake, kamwambia waraak, rudi nyuma yako, La tadkhuli almadina, huingii Madina abadan katu, hata takula, mpaka useme maneno na watu wasikie hapa, inna rasulallahi huwa al-a'azzu wa ana al-adhallu, mtume wa Allah ndo mwenye nguvu na mimi ni dhalili. Faqalaha, baba akayatamka hayo maneno, inna rasulallahi huwa al-a'azzu wa ana al-adhall, mtume wa Allah ndo mwenye nguvu na mimi ni dhalili. Thumma jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, alafu mtoto akaja na baba yake kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, balaghani annaka turidu an taktula abi, nimesikia taarifa kwamba unataka umuue baba yangu. Mtoto anamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, balaghani, nimesikia, imenifikia taarifa, annaka turidu an taktula abi, kwamba umeazimia kumuua baba yangu. Fa in kunta fa'ilan, kama una maamuzi hayo, famurni fa ana ahmilu ilaika ra'sahu, naomba uniamrishe mimi nitakuletea kichwa chake. Kama kweli umeazimia hilo, umpe adabu hiyo, niamrishe mimi nikafanya hiyo kazi, nitakuletea kichwa chake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bal tatarafaq bihi, usiwe mkali, kuwa na tabia ya urafiki kwake, kuwa mpole. Watuhsin suhbatahu, na kaa naye vizuri babake, baba yako. Hii inaonyesha kama hamuendani, picha haziendi vizuri hapa wewe na babako. Kaa vizuri na mzazi wako na uutengeneze uhusiano wako na yeye, mabaki ya maana, kwa muda wote tutakaokuwa tuko pamoja. Yani maisha yote utakayoishi, kaa vizuri na mzazi wako. Maanake hayo maneno Mtume hajasema, labda tu yeye kwa sababu ya alichokisikia akaona huyu bila shaka maisha yake yako hatarini kwa alichotamka, lakini Mtume kamnasihi tu, tatarafaq bihi, kuwa rafiki na babako, kaa naye vizuri, watuhsin suhbatahu, na usuhubiane naye vizuri kama baba na mtoto, ma baqiya maana, kwa muda wote ambao atabaki nasi. Haya ndio yaliyojiri. Ilisimliwa katika tarikh, alipotamka maneno haya Omar alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa hisani yako Mtume, ninakuomba uniruhusu nikate kichwa cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na Mtume akamzuia, na Omar pia, maana Omar alikuwa na maamuzi yake ya papo kwa papo. Akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Najua huyu mtu si wa kheri kwetu, kwangu na kwenu, lakini utakapofanya hivyo watu wa nje wasiokuwa Waislamu watasema Muhammad anaua watu wake, na watu wa ndani tutagawanyika. Huyu mtu ana watu nyuma yake wanamuunga mkono, hujui watakalolipika la kulipika, tutatengeneza mifarakano humu ndani. Kwa hiyo kustahamili maudhi yao watu hawa ni bora, tunamwachia Allah mwenyewe, anajua vya kukaa nao. Nje watu watasema Muhammad anaua ovyo masahaba wake, kwa sababu huyo anatambulikana Muislamu. Na ndani tutatengeneza fitna kwa watu ambao wanamkubali, halafu sisi wageni hapa tumekuja, hawa ni wenyeji, italeta picha mbaya. Mambo kama haya tunatakiwa tuyastahimilie tu. Wakati ukifika wenyewe utahukumu, wenyewe wakati utahukumu. Walilipotokea tukio hili, Omar alikwenda kwa Mtume akampa mkono, akaambia, nimefahamu hikma yako ya Rasulullah, kweli wakati umetokea sasa, hata mwanawe mwenyewe yuko tayari afanye lile ambalo mimi nilikuwa ninalitamani. Lakini na huyo mtoto pia Mtume alimzuia, akamwambia, tatarafaq bihi, kaa naye baba yako vizuri, watuhsin suhbatahu, usuhubiane naye kwa wema, ma baqiya maana, kwa muda wote tutakaokuwa tupo hai, usifanye chochote. Walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, nguvu Izza ameimiliki Allah. Kafiri ndicho anachokimbilia kama tulivyoambiwa kwenye Suratu Sad, bali alladhina kafaru, lakini hawa makafiri fi izzatin wa shiqaqin, vipaumbele vyao ni izza. Hutaka yeye lazima awe yuko juu tu, mwenye maamuzi. Mahala popote alipo yeye huonyesha kwamba mimi nina nguvu juu yenu. Kafiri yoyote ndo alivyo hivyo. Na mnafiki ni kafiri, lakini aliyejificha, anapenda sana izza, nguvu ya maamuzi. Washiqaqi, na kutengeneza vitu tofauti na haki. Kama haki inataka hivi, yeye hutaka kuonyesha kwamba ninao uwezo wa kuleta kitu badala ya hichi. Kama nyinyi mmeamini hichi, mimi ninaamini tofauti. Ndo kafiri siku zote, mahala popote, wa aina yoyote anakuwa hivyo. Kwa hiyo ilidhihiri hili na Omar akakiri kweli mtume kaona mbali, na kwamba wakati ukifika utahukumu kweli, wakati ukifika unahukumu wenyewe. Walillahi alizzatu walirasulihi walmu'minin walilmu'minin, Allah ndiyo aliyemiliki izza, nguvu ya kila kitu, na mtume wake ndo aliyempa izza. Mtume ndo mwenye izza kuliko yoyote katika dunia hii. Walilmu'minin, na izza Allah ameiweka kwa waumini. Waumini maadamu wamemtegemea Allah, basi alivyo Allah na waumini ndivyo walivyo. Kama Allah ni aziz, lazima kwenye masala kama haya izza ya Allah atawapa waumini, maana ndio waliokubaliana naye, wafuasi wake. Lillahi jalla wa ala alquwwatu, nguvu zote anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi jalla wa ala ni milki ya Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Alquwwatu walghalaba, Allah ndiye mwenye nguvu na siku zote ndo anayekuwa mshindi. Walaman a'azzahu waliman a'azzahu, na ushindi au nguvu inakwenda kwa yule ambaye Allah mwenyewe huamua kumpa hiyo izza, akampa nguvu. Wa ayyadahu, na akamsaidia. Min rasulihi walmu'minin, anaowasaidia Allah ni mtume wake na waumini walio pamoja na mtume. La li ghairihim, nguvu za Allah hampi mwingine asiyekuwa hao. Ma jaala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajajalia kuwapa njia ya ushindi wa makafiri wakawashinda waumini. Waumini maadamu wako pamoja na Allah, lazima wao ndo wanashinda, wao ndo wanokuwa na izza. Wasighatu, na mtiririko, mpangilio wa maneno, tufidu alhasri, unamaanisha alhasri manake ni hichi tu kilichozungumzwa na si chenginecho. Izza hapa duniani iko kwa Allah, na wale ambao wanamtegemea Allah ndio anaowapa Allah izza yake, ni hao tu, haiendi kwa wengine. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, tawahamu, wamejalia, wametuhumu, anna al-izzata bikathrati al-amwali wal atba'i, watu huwa wanajalia, wanajiaminisha, wanatuhumu kwamba izza ya duniani inategemea nguzo mbili: mali nyingi, bimaana uchumi ukiwa nao mkubwa na ukawa na mass support, wafuasi, basi wewe unakuwa azizi. Kwa hiyo anafanya mtu mbinu zozote za halali na haramu, uchumi wake uwe mkubwa, awe na nguvu za kiuchumi, maana pesa ndio inatatua matatizo yote. Na la pili, awe na wafuasi, wanachama wengi, apange rasilimali watu aitumie kwa ajili ya mambo yake. Kwa hiyo mwenye watu na pesa, huyu ndo anakuwa aziz, watu wanavyoona. Fabayana Allahu, kwa sababu hii ndo dhana ya watu. Kwenye aya hii Allah akabainisha anna al-izzata wal-man'ata lillahi wa lirasulihi walilmu'minin. Izza, nguvu ya kiutawala na jenginelo lolote, walmana, na kujilinda kwenye ulicho nacho, kama ni ufalme wako, utawala wako, Izza na nguvu ya ulinzi lillahi, hii iko kwa Allah. Tumeona katika historia ya vita vingi Waislamu wanakuwa wachache dhaifu, lakini Allah anawasaidia wanashinda. Maana Allah ndo mwenye izza. Kwa hiyo al-izzatu lillahi, izza ni mali ya Allah, ndo aliyomiliki, walirasulihi, na kwa mtume wake, kwa sababu ndiye aliyemtuma majukumu, lazima aprovide ulinzi kumpa. Walilmu'minin, na waumini ambao ndo companions wa mtume, hawa ndo wenye izza, Allah anawapa izza kwa sababu mwenyewe Allah ndo aziz, mwenye hiyo izza. Kwa hiyo walio pamoja naye ndo wanastahiki zaidi kuvuna hicho kitu na sio wengineo. Walakina almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawalijui hili. Wanafiki huwa wanaona nguvu zao, elimu zao, ubabe wao ndo unaowaweka mjini, hata kama wanavunja sharia au wanadhulumu. Hawajui kwamba Allah huwa anawaachia tu, wakatesa, wakaua, wakaiba, wakanyang'anya, wakabena, alafu wakajiona wameshinda. Allah ana hikima zake kuwaachia, washadhulumu, alafu na mambo yao wakaona yamenyoka. Lakini Allah ndo mwenye izza na walio pamoja naye ndio ambao huwasaidia kwa hiyo izza yake. Walakina almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki huwa hawajui vitu kama hivi, hawana maarifa ya kujua siri hizo. Walakina almunafiqina, lakini hawa wanafiki, lifarati jahlihim, kwa sababu ya ujahili wao uliopitiliza, wa ghururihim, na kule kudanganyika kwao, la ya'lamuna anna al'izzata walghalabata liawliyaihi duna a'daihi, hawafahamu kwamba izza na ushindi huwa unakwenda kwa wale wapenzi wa Allah, sio kwa maadui wa Allah. Aliye upande wa Allah ndo anayevuna hizo sifa za Allah, aliyekuwa kinyume na Allah hawezi kuvuna hizo sifa. Wanafiki hawajui kwamba izza na ghalaba, kuwa na nguvu ya utawala na kushinda kwenye changamoto, hivi ni vitu Allah huwapa vipenzi vyake, wafuasi wake. Duna aadaihi, hawapi maadui zake. Ila ukiona wako vipenzi vya Allah hawapati, hawajatimia kwenye huo upenzi, wana mapungufu. Ndio maana unaona adui anapawa juu yao. Wakitengenea waumini kwenye imani sawasawa, mabadiliko lazima yataonekana. Aya inayofuata inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. La tulhikum, neno hili tulhikum ni kama lile lililotumika kwenye suratu At-Takathur, alhaakum at-takathur. La tulhikum amwalukum, zisikudanganyeni mali zenu. Na neno tulhikum asili yake, masdari yake ni al-ilhau, na tumesoma kwamba al-ilhau maana yake shughlun an shay'in hammin ila shay'in la faidata fihi. Ilhau ni uzembe au ucheza, ukatumia nguvu zako, wakati wako kwa kufanya jambo lililokuwa halina maana, wakati muda ule na nguvu zile ilikuwa kuna jambo muhimu zaidi lenye maana hukulifanya, ukafanya upuuzi. Hiyo ndo ilha. Unafanya jambo lisilo na faida, ukatumia wakati wako mwingi na nguvu zako nyingi, wakati mwingine na gharama ya mali, kwa jambo wala halina faida. Kumbe nguvu yako hii, wakati wako huu, kuna jambo muhimu lenye faida ukaliacha, ukafanya lile lilokuwa halina maana. Kama kupoteza muda mrefu unacheza bao, karata, wakati ule muda kumbe kulikuwa kuna shughuli ungefanya, ungepata mali, Chejio nyumbani ukaweka, ukafanya na majukumu mengine ya msingi, lakini ukapoteza muda mrefu pale, unakula nyumba, unatakata, na huku mchafu jasho linakutoka, wewe unasema unatakata. Ile ndo ilha. Sasa na watu tumeletwa duniani kwa ajili ya kuchuma vya kutufaa tutakapofika kwenye mji wa milele usiokuwa na mwisho. Ule muda wa kuyafanya ya ukoo unakokwenda wote unaupoteza kwa uzembe tu, kutafuta mambo ambayo hana faida, mwisho wake ni hapa hapa. Hiyo ndo ilha. Sasa Allah kule kasema alhakumut takathuru hata zurtumul maqabira, mumeshughulishwa na kutafuta wingi wa mafao ya dunia kwa muda wenu wote mnaokaa hapa duniani mpaka mnafika kuingizwa makaburini, ya akhera hamjafanya. Yani muda wote mnaupoteza, nijenge, nifanye hivi, hivyo vitu vyote bandia tu unaviacha hapa hapa. Ndani ya muda huu na nguvu unazozitumia, kuna mambo muhimu huko unakokwenda. Hapa unapita tu utaondoka. Kuna mambo muhimu huko unakokwenda, hapa ndo yanapotayarishwa. Unautumia muda, unatumia nguvu, unatumia na nyenzo nyingine kwa upuuzi, wakati hivi ulivyovitumia ulikuwa uvitumie pamoja na haya ya hapa yenye umuhimu wa hapa, lakini uwe na dual target, na akhera usiitelekeze. Na hapa aya hii Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama ni kweli mmeamini, la tulhikum amwalukum, msipoteze muda, msipoteze wakati, msipoteze mali zenu na nguvu zenu kwa kushughulika na mali na watoto. Mali zenu na watoto wenu wasikufanyeni mkatumia muda wote kwa ajili ya vitu hivi vya hapa, mukaacha kabisa kuyafanya yale ambayo ndiyo ya msingi ya kuwafaa baada ya kuondoka hapa. La tulhikum, zisikuchezesheni vikakupotezeeni wakati. Amwalukum, mali zenu mnazozichuma hizi, wala auladukum, wala watoto wenu mnaowazaa, wasikushughulisheni mkaacha wakati an dhikrillahi, mkaacha kumkumbuka Allah, kufanya kwa ajili ya yale ambayo kuna siku mnaenda kukutana naye huko, atahitaji mwende na kitu fulani hivi, kitakapoangaliwa muhisabike mmetumia wakati vizuri, mali vizuri, nini vizuri. Kwa hiyo isiwe upo duniani kwa ajili ya wanangu, bwana nitafanyaje nina watoto. Watoto ikawa ndo wanachukua wakati wako wote, hata muda wa swala huna, hata jina la Mungu hulijui, hata yale ya kheri yaliyotakiwa hufanyi, kisa ninahangaikia watoto. Kama watoto ndo chaguo lako la kwanza na ndo lengo uliloletewa. Au unatumia muda mwingi umewekeza katika kuendeleza mali, kuzalisha mali, kama ndo jukumu lako pekee uliloletewa duniani. Kwa hiyo mali, watoto na vitu vinavyofanana na hivyo visikushughulisheni mkaacha muda wa kufanya kwa ajili ya akhera. Yaani maana yake, lamma dhakara, baada ya kutaja Allah qabaiha almunafiqin, mabaya ya wanafiki, naha almu'minin, kwenye aya hii anawakataza waumini ani tashabuhi bihim, kujifananisha nao. Kama wewe ni muumini kweli, usifanye mambo na tabia yako isiwe kama hawa wanafiki. Kama ni muumini kweli, kaa katika maisha ya imani, uendee mambo ya msingi. Maadamu upo duniani hujakatazwa kutafuta maisha, lazima utafute. Lakini zile nyenzo za kuyatafutia maisha ya dunia, pamoja na kutaka ufanikiwe na dunia, utengeneze na faida ya akhera papo hapo. Kila la kheri utakalolifanya kwa ajili ya dunia yako, ulifanye kwa namna ambayo unapata faida mbili, ya dunia na akhera. Kwenye dini umefahamishwa namna ya kuchuma, kumiliki, kutumia. Ukienda tofauti unapoteza, unaluzi upande mmoja wa akhera, hata kama utakuwa bingwa wa kugeini upande wa dunia.
Dunia sio chaguo la kwanza. Chaguo la kwanza liwe akhera, lakini chaguo la pili ni dunia, kwa sababu upo lazima kuna mambo ya dunia uyafanye. Chuma mali kwa namna ambayo utapata thawabu zikusaidia akhera. Tumia mali kwa namna ambayo utapata thawabu zikusaidia akhera. Miliki mali kwa namna ambayo utapata radhi ya Allah na thawabu zikusaidia akhera. Lea watoto kama anavyotaka Allah, uwaandae wawe waja wema, wafaulu na wao kama wewe utakavyofaulu kwa ajili ya akhera. Yote haya kwako wewe ni sehemu kubwa ya mtihani wako na yatakusaidia ufaulu. Uzembe utakaoufanya kwa kuangalia upande mmoja tu wa dunia ukauviza upande wa pili, hili ndilo linalolaumiwa. Umebezi kwenye dunia yako tu, dunia ikisha na mambo yako yote yamemalizika. Akhera unakwenda hujawekeza chochote, hujatayarisha chochote. Hili ndo linalokataliwa. Kwa hiyo waumini wamekatazwa wasiwe na tabia kama za wanafiki, na tabia za wanafiki ndo hizo tulizosomewa hapo juu. Yote wanayoyafanya hawana lengo la akhera, malengo yao ya kidunia tu, na dunia leo kesho wanaiwacha. Wakishafumba jicho la akhera hawajatayarisha hata dogo. Kwa hiyo nahal mu'minin, Allah amewakataza hapa waumini anitashabuhi bihim, kujifananisha na watu wanafiki, fil ightirari bil amwali wal auladi, wasidanganyike na mali na watoto, ikawa mali na watoto ndiyo vipaumbele vya juu kwenye maisha, wasifanye hivyo. Wal maana, na maana ya maneno, la tushghilukum ayuha almu'minun, visikushughulisheni enyi waumini vitu hivi, al amwal wal aulad. Usishughulike sana na mali ukashughulika sana na watoto kwa namna ambayo unasahau akhera. La tushghilukum ayuha almu'minun, visikushughulisheni enyi waumini vitu hivi, almalu wal auladu, mali na watoto, an taati llahi wa ibadatihi, mali na watoto vikakusababisheni kutoka katika taa ya Allah na ibada zake. Tafuta mali kwa namna ambayo kule kutafuta kwako ni ibada. Allah awe radhi na wewe katika unavyotafuta, unavyomiliki, unavyotumia. Lea watoto kwa namna ambayo kulea kwako watoto iwe ni ibada. Isiwe unatumia muda wako kulea watoto, kushughulikia watoto. Yani mtoto anasomeshwa St. Thomas School, skuli ya Kinasara, anawakabidhi kabisa makafiri wampotoshee mwanawe. Lengo lake ni dunia. Hao wanasomesha vizuri, akitoka hapa watampatia scholarship vyuo vya nje, akirudi atakuwa mfanyabiashara, atakuwa mheshimiwa, atakuwa mtawala. Unamuandaa mwanao kidunia dunia tu, wewe na mtoto wako mnapotea, na sio lengo. Kwa hiyo kumbuka, cha kwanza ni ibada ya Allah, toa kwenye maagizo yake, fanya unavyofanya kwa ajili ya dunia yako, lakini kwa namna ambayo unamtii Mola wako. Ufanye unayoyafanya, yale unayoyafanya yawe ni ibada, ufanye na Allah awe karidhika. Kwa hiyo mali na watoto visikutoeni kwenye fomu, mkaacha kumtii Allah kwenye maagizo yake, mkaacha kufanya ibada alizoagiza. Ndo walichoonywa waumini kwenye aya hii. Wa ana adai maftaradtuhu wa ana adai maftaradahu alaikum, na mali na watoto zisikusababisheni kutekeleza, kuacha kutekeleza yale ambayo mmefaradhishiwa, mina salati wa zakati wal haji, kama hizi ibada za faradhi kama sala, zaka, hija. Siseme siwezi kwenda kuhiji kwa sababu watoto wangu, nimezaa watoto wengi, nataka kila mtoto nimjengee nyumba. Kwa hiyo hesabu ya kutoa zaka huna, kwa sababu hakijanitosha na watoto wengi. Hesabu ya kwenda hija huna, kwa sababu labda nitegemee mwakani au mwaka ujao, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, mpaka mauti yanakukuta. Uwezo ulikuwa nao wa kutekeleza faradhi hukuitekeleza, Mpaka mauti yamekufika. Sababu na watoto, sababu na madeni, sababu mali yangu bado haijafikia kiwango ninachoweza kufanya jambo hilo. Ya kheri yote unayaacha, wewe unapiga hesabu ya kuongeza tu mali, unapiga hesabu tu ya kuhudumia watoto, faradhi utekelezi, maagizo hutii. Kwa hiyo onyo ni kwamba zisikusababisheni mali zenu na watoto wenu kuacha kumtii Allah kwenye maagizo yake. Kama shaghalatil munafiqun, kama walivyoshughulika wanafiki. Nyinyi waumini msifanye kama wanavyofanya wanafiki. Qala Abu Hayani, amesema Abu Hayani, yani maana yake maneno haya, la tushghilukum amwalukum, mali zenu zisikushughulisheni, bisai fi namaiha, mkatumia muda wote kukuza mali, kuendeleza mali. Adhana zinasomwa husikii. Hata ukiambiwa mzee unao uwezo twende hija, bado kwanza, bado kwanza, bado kwanza. Unapiga danadana mpaka watu wasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hiyo hata zurtumul makabira. Hatendi ya wajibu mpaka mauti yanamkuta. Waumini wameambiwa wasifanye hivyo. La tushghilukum amwalukum, zisikushughulisheni mali zenu, bisai fi namaiha, mkawa na juhudi kubwa ya kuzikuza mali, kuziongeza. Wataladhudhi bijam'iha, na ile ladha ya kukusanya. Kila siku unapenda uone akaunti yako inaongezeka, haipungui. Jamaa malan wa adadahu, anajikusanyia mali na anapenda kuona idadi yake inakuwa, figa inapanda. Haitumii kwenye kheri hiyo, anapenda aone inakuwa tu. Mimi katika Afrika hii ni tajiri wa 8, nataka niwe wa kwanza. Kwa hiyo anaongeza bidii apande awe wa kwanza au watatu, lakini kheri yoyote hafanyi. Wala auladukum, wala watoto wenu wasikushughulisheni wakakuachisheni taa ya Allah. Bisururikum bihim, mkaishi maisha ya furaha na watoto wenu. Anataka gari mtoto, ananunuliwa gari. Kila mtoto awe na nyumba yake, anajengewa kila mtoto nyumba yake, sio kibanda, nyumba mwanangu ya gharama. Basi mtu akawa anaishi hivyo tu. Kwenye dini ana 0 au 5%. Wa binadhari fi masalihihim, mnapoteza muda mwingi kuangalia masilahi ya watoto kuliko maslahi ya nafsi zenu ya akhira. Hivi vitu, mali, watoto, visikushughulisheni an dhikrillahi, mkaacha kumkumbuka Allah, upande wa Allah nao muupe haki yake. Wa huwa amun fi salati watasbihi watahmidi wasairi taati. Hiyo dhikrullah ni tamko mjumuisho, lina maana na kheri zote na masala ya aqida na ibada katika kumtii Allah, sala, tasbihi, tahmidi na ibada nyingine za kumtii Allah mbalimbali. Msizembee kwenye ibada kwa kisingizio kwamba niko engaged na kuangalia mali, niko engaged na kutunza maslahi ya watoto, halafu taa kwenye amri za Allah huna. Waumini wamekatazwa hilo. Waman yafal dhalika, na yoyote kati yenu atakayefanya uzembe huo, upande wa dini kaupoteza, anashughulikia upande wa dunia yake tu na ladha za maisha na watoto na mali. Waman yafal dhalika, atakayefanya hivyo, faulaika humul khasirun, hawa walikuwa nao mtaji, wamepewa mtaji wa kutosha, lakini watamaliza na hasara. Wamepewa umri na wengine wamesoma kidogo, wana maarifa, wanajua tukiondoka hapa wapi tunakwenda, lakini wapi tunakwenda hawakukupa umuhimu. Kwa hiyo wamekula hasara. Akiondoka kwenye kasri lake, kaburi analikuta bovu, baya, chafu, hakuliandaa, hakulitayarisha. Kwa hiyo kala hasara. Kilichokuwa kimsaidie afikie pazuri, ule muda wa kufanya hivyo, kutayarisha kile cha kumfanya afikie pazuri, kautumia vibaya, kawekeza kule ambako anahama.
Na muda kaambiwa hapa ulipo umekaa kwa muda tu, njiani tu hapa, wewe msafiri, lakini kawekeza njiani huko, sio kwao. Akirudi kwao hana pa kufikia. Na ndio maana Mtume akampa mfano Abdullah ibn Umar, akaambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabili, mwanangu, kuwa hapa duniani kama mgeni, ishi maisha ya mtu mgeni, au abiri sabilin, au mpita njia. Maana mgeni wewe kwenu hapa Unguja, umepata scholarship ya masomo miaka 6 ya udaktari, umekwenda kusoma Ulaya. Sasa ukifika Ulaya ukaipenda Ulaya, ukaloea Ulaya, ukatafuta majumba, ukajenga Ulaya, ukawekeza, ukafanyaje? Wakati wewe umekwenda kwa pasi ya masomo tu, muda wa miaka 6. Miaka 6 inaisha, juhudi yako yote umeweka kule, umesoma na umefanya kazi, umesoma umejenga, umesoma umenunua nyumba, umesoma umenunua asset. Hao wenyewe wakikwambia hivi vyote umevipata kwa utaratibu usio halali, hama bila ya kuchukua chochote. Unafanyaje? Uzembe umefanya. Kama ulikuwa ni mwekezaji, hicho unachokipata basi angalau utume uwekeze kwenu utakakofikia. Ukifika unafarijika na kile ulichokifanya. Kule ugenini ulioyafanya hayakustahiki uyafanye. Au mpita njia, mpita njia huko njiani unasafiri, pengine unatoka kwa basi Dar es Salaam unaenda zako Kigoma, au kwa treni. Mmesimama pahala ukapapenda, ukasema hapa nitajenga. Njiani umepewa dakika 10 za kuchimba dawa ujenge. Unaona, muda wa kuondoka train sinaondoka tu, kwenu hupo, unakokwenda hujafika. Kwa hiyo njiani mtu hajengi, sio kwao, mpaka ufate taratibu, upate ardhi, umilikishwe, ufanyeje. Sasa mtu ambapo yuko ugenini hafanyi mambo ya kudumu, maana sio kwao. Mtu yuko njiani hafanyi mambo ya kudumu, maana ndo yuko njiani, kwao keshaondoka, anakokwenda hajafika. Sasa ishi duniani kama hivyo, jijalie mimi hapa mgeni, sio kwetu, au jijalie niko njiani hapa ninapita tu, ndo ninakwenda kwetu. Kama kuna cha kufanya ukifanye kitakachokusaidia, uchukue huko kwenu huko ndo ukawekeze kwenu. Sasa na duniani hapa ni mahala pa kupita tu, mwisho wa siku unafungwa mfungo wa pipi, unahama. Lakini ukishafungwa mfungo wa pipi, hapo unapofikia panahitaji maandalizi, yanaandaliwa kutoka hapa. Taimu yote unaitumia vibaya, hufanyi maandalizi ya yatakayokufaa baada ya kuondoka hapa. Hilo ni kosa. Waman yafal dhalika, na atakayefanya kosa hilo, faulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Hasara kweli, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kutosha kuyatayarisha ya unakofikia. Ile nafasi umeipoteza, ndo hasara yenyewe hiyo, hukuitumia vizuri. Waman tushghiluhu dunya, mtu yoyote itakayemshughulisha dunia, an taati llahi wa ibadatihi, kashughulika na dunia wakati wote ambapo ilikuwa autumie kwa kumtii Allah na kumwabudu. Wakati wake haukumpa yeye time ya kufanya ibada wala taa kwa Allah, lakini wakati wake kautumia kwa mambo mbalimbali ya hiyo dunia ambayo ataiacha, sio kwao. Watakaofanya hivyo, waman tushghiluhu dunya, mtu yoyote itakayemshughulisha dunia, an taati llahi, akaacha kwenye wakati wake huu kumtii Allah wa ibadatihi, na kumwabudu Allah, faulaika humul kamiluna fil khusrani, hao totally wamekula hasara, wamekula hasara kamili, 100% hasara. Haithu, kwa namna ambayo atharul haqira alfani, wamechagua kitu duni ambacho ni cha muda mfupi tu kitatoweka. Dunia ni kitu duni, alhaqir ni kitu duni, hakina thamani. Alfani alafu ni kitu cha muda mchache sana, mara unacho alafu kinakutoka. Kachagua hiki, ala lazimi albaqi, akakataa kujichagulia kitu kikubwa chenye thamani kubwa alafu kinadumu milele.
Kile cha kudumu milele hukitayarishi, na mahala pa kukitayarisha ni hapa ambapo unapoteza wakati na unapoteza nguvu zako, ukawekeza hapa ambapo utahama sasa hivi. Alafu ukishahama hapa, kule unakokwenda kuna mambo yalikuwa hapa ndo uyaandae, hukuyaandaa, hukupata muda wa kuyaandaa ya huko. Hii ni hasara totally. Ulaika humul khasiruna, ulaika humul kamiluna fil khusran. Hawa ni watu waliokamilika katika kula hasara, wamekula hasara totally. Muda aliopewa mchache na kaambiwa autumie kwa faida ya anakokwenda. Hakuutumia kwa faida ya anakokwenda, kautumia kwa uzembe hapa hapa alipo. Alipoondoka hapa hakupata chochote, hata kibiriti cha kuchukua. Huyu kala hasara. Haisu, kwa namna ambayo atharul haqira, wamechagua kitu duni alfani, ambacho ni cha kutoweka. Hichi ndo walichojichagulia. Alal azim, wakakiacha kitu kitukufu albaqi, ambacho kitabaki milele. Wafadhalu alajila, wakafadhilisha kitu cha muda cha bandia alal ajil, kuliko kitu hakika cha kudumu cha baadaye. Kachagua dunia, kaidharau akhera. Wakati dunia wakati wote anaondoka, uko akhera ndo kunako maisha yake ya kudumu. Lakini maisha ya kudumu yanaandaliwa hapa hapa. Ule muda wa kuandaa akhera yake wote kaupoteza kwa uzembe tu, kwa mambo ya kipuuzi. Ndo maana aya ikamalizia kwa kusema ulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Na hii ni hasara kweli, kwa sababu thamani, kitu cha thamani ulichopewa ni muda, umri. Kwenye umri wako una mengi ya kufanya, kila sekunde ya kupatia wewe thawabu, malipo ya akhera. Lakini ukazembea, badala ya kuleta adhkari wewe ukahifadhi nyimbo nyingi tu ukaimba. Badala ya kufanya nguvu yako unayoitafutia mali, mali ukaitumia kwa ajili ya kupata akhera, mali nayo ukaitumia kwa kustarehea duniani pako tu hapa hapa, ukamaliza kila kitu hapa hapa, unakuwa umekula hasara, umetumia wakati vibaya. Alafu wakati haukusubiri unaisha. Ukiisha wakati unaambiwa kalla lamma yaqdi ma amara, huyu mtu sijui yukoje, yale yaliyoamrishwa hakutekeleza hata moja, kaondoka hivyo hivyo mwenyewe tu kama alivyo, ana zero, hakuna cha kuchukua alichochukua. Kwa leo tutawekea hapo inshallah, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Humul ladhina yaqulun, hawa wanafiki ni watu ambao wamesema. Hawa ni watu waliosema la tunfiqu ala man inda rasulillahi, musiwasaidie watu walio pamoja na mtume, hata yanfaddu, mpaka waondoke. Wafanyeni mgomo, msiwape msaada wowote mpaka waondoke, watuachie nchi yetu. Walillahi khazainu samawati wal ardi, wanahisi kama hawa watu wapo kwa ajili ya nguvu zao wao, hawawategemei wao. Allah ndiye mwenye hazina za mbinguni na ardhini. Walakina almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawatambui hilo. Yaqulun, wanasema wanafiki, la irrajana ila almadina, endapo tutarudi Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla, wenye nguvu watawatimua katika mji ule wanyonge. Sisi pale kwetu wale wakuja tu tutawafanyishia mpaka waondoke, watuachie mji wetu. Walillahi al'izzatu, kama wao wanajivuna wana nguvu ya kufanya hilo, nguvu hawana. Nguvu yote ameimiliki Allah. Walirasulihi, na halafu amempa nguvu mtume wake. Walilmu'minin, na waumini walio pamoja na mtume. Nguvu yote iko upande huu, hawanayo wao, hawana ubavu wa kuwatimua pale, kwa sababu hawawahudumii wao na uwezo wa kuwatoa pale hawana.
Walakina almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hujisemea tu maneno yao, hawajui hivyo kuwa hawana nguvu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni mali zenu, msishughulishwe na kutafuta mali na kuziendeleza. Wala auladukum, wala msishughulishwe na kuangalia hatima ya watoto wenu peke yake. Mali na watoto zikatumia muda wenu wote an dhikrillahi, mkaacha kumwabudu Allah. Yani kweli uko makini kuangalia mambo ya watoto wako, kuangalia makuzi ya mali yako, uko makini, lakini una uzembe wa kutokufanya mambo ambayo ndiyo lengo la kuletwa kwako wewe hapa. Waumini musifanye hivyo. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, msishughulishwe na mali zenu wala na watoto wenu. Mali na watoto vikakuachisheni kumkumbuka Allah, kutekeleza yale ambayo ndiyo makusudio ya kukuleteeni kwake hapa. Waman yafal dhalika, na atakayefanya uzembe huo, faulaika humul khasirun, hao ndio waliokula khasara. Tunaweka hapo aya ya 9 kwa leo, tutakuja kuendelea na aya zilizobaki, tutamalizia sura kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Sema sana kidogo.
Nisaidie masuala mawili katika somo la leo.
Naam.
Kwanza.
Saluli sijui kilitokeaje, sijui vipi alikufa, na wala haitusaidii kitu kujua kafa vipi, lakini tunachojua ni kwamba kafa mnafiki, hakufa muumini. Kafa akiwa sio muislamu mzuri, na kwa mujibu wa aya nyingi makazi yake ni motoni. Swali lako la kwanza. Swala la pili, mtu alikuwa na mali akafikwa na umauti, hajenda kuhiji. Je, watoto wake wakimuhijia? Jawabu yake inasema walillahi mulku samawati wal ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ndiye mwenye ufalme mbinguni na ardhini, na kama mtafanya siri mambo yenu, wengine mahodari kufanya mambo siri, dhahiri unamwona mtu wa kheri, lakini Allah ndo anayemjua kwamba huyu mtu wa shari, kama wanavyojificha hao wanafiki. Unanifahamu? Na wengine hudhaniwa ni watu wa shari, lakini kumbe Allah anajua kwamba ni watu wa kheri, sio wa shari. Si unaosoma kisa cha Nabii Musa na Khidri, mpaka wakashindwana kufuatana. Ambia we mbaya sana, we mtu umefanya jambo la khidhab la dhulma, lakini hakuwa mbaya. Akamwambia haya yote na mimi nimetumwa. Umenifahamu? Sasa ninachofahamu mimi kuhusu suala hili, watu husema nitamuhijia mzazi wangu, na akafanya hivyo mtoto, lakini Allah anasema yeye anajua siri zilizomo kwenye nyoyo za viumbe wake. Kama huyu mzazi mwenyewe hakuwa kanyooka, hata mkamuhijia hija 100, yeye mwenyewe hiyo hija alishaikataa wakati wa uhai wake. Allah anamjua mtu moyoni, huyu kanikataa. Sasa hata mkamfanyia nyinyi haisaidii, hata mkamuombea nyinyi haisaidii. Lakini kama mwenyewe alikuwa ana nia nzuri ya kwamba nitatekeleza, mauti tu yakamkuta, na pengine kausia au keshawahadithia wanawe na dhamira ya kufanya jambo hili, basi huyo akifa atakuwa ana deni ambalo linahitajiwa lilipike. Kwa sababu kuna kisa kimetokezea kwa mwanamke mmoja Madina hapo hapo, kenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mama yangu kafariki, lakini alikuwa ana nia ya kwenda hija, hakuwahi, kakutwa na mauti. Je, mie naweza kumhijia?
Akamwambia, unaonaje ikiwa mama yako alikuwa ana deni usingelimlipia? Asema ningemlipia. Basi deni la Allah ni bora kulipa kuliko la mtu, kamuhijie. Yule alikuwa ana nia, lakini kabla ya kutekeleza alilokuwa kanuilia, mauti yakamkuta. Kwa hiyo kuna ambaye kafa alikuwa hili jambo analo moyoni na ana dhamira ya kwenda kulitekeleza, mkimtekelezea inajuzu na anapata fadhila zake pale pale. Kama mwenyewe alikuwa hili katika uhai wake hana habari nalo, kalichukia, hata mkamuhijia mara 100, Allah anachukua ile nia yake yeye mwenyewe. Sijui umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Kwa hiyo kuna anayehijiwa ikakubaliwa na kuna ambaye atahijiwa na ikakataliwa hija yake, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa tayari na hilo, na Allah anamjua aliyeelekea kwake na aliyempa mgongo. Umenifahamu vizuri? Sawa sawa. Falillahi alhamd. Wengine wanachukia, wanaona ushenzi tu mambo ya dini, uhuni tu, hawataki, hawapendi. Lakini wengine hawako hivyo. Sasa ukisema ukammuhijie sio tatizo, muhijie tu. Lakini aya ndio inasema fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha, kwa sababu vigezo anavyo mwenyewe. Huyu alinikubali mja wangu, hakuwahi tu, lakini nia alikuwa nayo, haina tatizo. Lakini huyu alinikataa, hata ningempa umri wa miaka 200, huyu alikuwa hili jambo halitaki. Allah ndo anajua hizo dhamira za watu, wallahu a'lam.
Mfano kutokezea mzee kafariki, lakini alikuwa yeye hana uwezo, lakini akamwambia mtoto wake akampa uwezo, yeye akasema nimhijie mzee wangu kama baba na mama.
Inajuzu. Nimempa kitu cha undani kabisa. Pamoja na hii sisi kuwahijia wazee, lakini wazee wetu walikuwa ni unyonge tu ndio uliowazuia. Lakini sisi watoto Allah katukirimu uwezo, tunao uwezo wa kuwafanyia, tunawafanyia na inajuzu. Lakini nimewambia uhalisia ulivyo. Kuna mwingine huyo anayefanyiwa hili jambo moyoni mwake lilikuwa halimo, hakulikubali. Wengine hii swala tu mnagombana, tena kufukuza kwa panga, bwana wewe chukua time yako, ukaja ukaniona uko mlangoni kwako kwa pepo, usifunga milango yako, uswali tu. Sasa huyu utamfanyaje sasa? Kwa mfano ndo halitaki hili swala. Lakini kwa yule ambaye unyonge, unajua huyu unyonge tu umemzuia, lakini kwa ibada alikuwa mashallah ni mtu ambaye ana imani, huyu anafanyiwa. Ukipata uwezo unamfanyia mzazi wako. Lakini unajua huyu mtu mbaya, ni kama kwenye ile aya sijui nambari ngapi kwenye Sura Tauba, ma kana linabiyin wala lilladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di an yatabayyana lahum annahum ashabun nar. Haruhusiwi mtume mwenyewe wala waumini kuwaombea msamaha wazazi wao hata kama ni watu wa karibu, baada ya kuwabainikia kwamba hawa walikuwa ni watu wabaya wa motoni. Sasa mtu mbaya anajulikana, huyu alikuwa hii dini hana habari nayo, unamjua. Usipoteze bure gharama zako kumuhijia, usipoteze bure wakati wako kumwombea msamaha wakati unajua kafa vibaya. Huyu kafa hana shahada, yani hakuwa na imani ya dini na alikuwa anaipiga vita dini, usijisumbue bure. Lakini yule ambaye mwenyewe kwa kiasi cha uwezo wako unajua alikuwa na juhudi na alikuwa yuko mrengo huu, ukimfanyia inakubalika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.